Hauwezi ukajibrandi au hauwezi kuwa brandi kama hujajua kwanza sababu, lengo lako ni lipi. Brandi zote zinajuaga malengo yao ni yapi. Kwa hiyo ili uwe brandi kamilike, lazima ujue malengo yako ni yapi. Lakini namba mbili, lazima ujue jamii yako, community. Kila brand ina community. Ndio maana wewe hauipendi kampuni fulani, unaipenda kampuni fulani. Ndio maana wewe haupendi timu fulani, unapenda timu fulani kwa sababu ya ile community. Kwa hiyo lazima pia ujue community yako. Alafu kitu cha tatu, kama brand lazima uwe na kitu unique. Unique ama inaitwaga value, thamani, kitu chenye thamani. Kitu unique inaweza kawa ni huduma, inaweza kawa ni bidhaa na kadhalika. Lakini namba tatu, lazima uwe na mkakati, strategy ya kuingia sokoni. Kitu na kingine, lazima uwe na style. Kila brand ina style, kila mtu ana style yake, kwa lazima uwe na style. So ili ukamiliki kwa brandi, hivi vitu vipitie tena, huo ndo utakuwa brand. Ukisikia mtu anaitwa brand, ukisikia kitu inaitwa brand, kuna hivi vitu vimezingatiwa hivi hapa. I hope umeelewa. Unaweza ukafollow hii page kuendelea kujifunza vitu vingi kuhusu branding, social media na deals zilizoko mtandaoni. Mimi naitwa Dukahuru. Stay safe out there. Peace.